Spika Ndugai akiahirisha kikao cha kwanza cha Bunge anasema kutokana na kuwapo ugonjwa wa korona nchini, utaratibu wa uendeshaji wa vikao umebadilika na kutarajiwa kuanza kesho saa 8 mchana.
Mabadiliko haya yanatokana na tatizo hili la kukabiliana na ugonjwa wa korona katika mazingira ambayo lazima pia bunge litekeleze wajibu wake wa kuwatumikia wananchi na wajibu wake wa kikatiba. Jambo la kwanza ambalo tunawasisitiza waheshimiwa wabunge na wadau wote wanaokuja hapa bungeni ni swala zima la kuwa na umbali kati ya mtu na mtu kadiri iwezekanavyo. Sasa naomba tusimame ili tuahirishe shughuli zetu za bunge hadi kesho saa 8 kamili juu ya alama katika ukumbi huu, kwa wale ambao watakuwa wamepewa taarifa kwamba wanatakiwa wawemo kwenye ukumbi huu.
Katika hatua nyingine, mbunge wa Rufiji Mohamed Mchengerwa ametoa taarifa hali ya mafuriko wilayani Rufiji, huku mbunge wa Kawe Halima Mdee na Peter Msigwa wa Iringa mjini wakishauri bunge kuwapo na utekelezaji wa mapambano ya homa virusi vya korona.
Je, kama bunge, Mheshimiwa Spika, tunachukua hatua gani ili kuwaangalia hata hawa wananchi wanyonge ambao nao pia wako kwenye maafa ya mafuriko?
Nilidhani ni busara serikali kupitia Wizara ya Afya ije itoe taarifa bungeni ya kina kabisa, swala la korona Tanzania hali ikoje.
Ni lazima serikali ije hapa ituambie sisi kama wawakilishi wa wananchi ina mipango gani, hasa baada kwa mfano masuala ya utalii kuporomoka, watalii hawapo, mapato hayapo. Serikali ije na mpango, kwa pamoja tushauriane njia gani tutapita ili tuweze kushikamana kwa pamoja kujikwamua katika tatizo hili.
Nje ya bunge, baadhi ya wabunge wameelezea mwelekeo wa bajeti 2020 2021.
Leo hii sekta kama ya utalii imeanguka sana, mahoteli yameweza kuanguka zaidi na kadhalika, watu wanaanza kurudi majumbani bila kuwa na kazi. Hii ni kwamba lazima tuangalie utaratibu gani serikali ijaribu kuona namna gani Watanzania wanaweza kuhimili janga la corona, at same time janga la kiuchumi ambao tunalo.
Hili tatizo ni kubwa na lazima litakuwa na impact kiuchumi, kwa sababu nchi ambazo tunategemea pia hata kuuza na kununua kutoka kwao, unaona zimeweka restriction za kusafiri. Watalii hawawezi tena kuja. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutegemee kwamba litakuwa na impact kubwa sana kiuchumi.
Mkutano wa 19 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kikao cha kwanza imeanza leo jijini Dodoma, ambapo spika ametoa taratibu mbalimbali za vikao ambavyo vitaendelea na kuahirisha bunge hadi kesho. Kutoka jijini Dodoma, Daniel Mkate, EATV.